Basi sawa, naomba niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Bunji.
Jobu ni nani? Kwa nini tunaishi naye pale? Na kwa nini miaka yote umenificha kuhusu Jobu?
Job baba yake ni Mwakemwake na Saida ni mamake mzazi. Mi niwe mwazi tu. Kiondo alivyomchukua Saida, tayari Saida alikuwa na mimba ya Mwakemwake, ila Kiondo hakutaka mtoto na Saida hakutaka kumwambia ukweli Mwakemwake kwamba ana mtoto wake, akimhofia Nkasi. Na mamako alinisihi sana nimchukue Job tumlee kama mtoto wetu, na kweli tulifanya hivyo, ila baada ya Job kuwa mkubwa, Kiondo alimfuata akamwelezea historia yake bila sisi kujua, na Kiondo alimjaza maneno sana Job juu ya Mwakemwake. Kwa hiyo yani ni chuki ambayo alikuwa anazitengeneza, na hivi ninavyozungumza, Kiondo anamtumia Jobu ili kumzuru babake mzazi.
Yes, so hiyo ni hot scene ya Bunji. Hapo Bunji amekuja kugundua kwamba kaka yake ambaye ni Job ni mtoto wa Mwakemwake. Mind you, Mwakemwake ndio yule jamaa. Kwanza Bunji ana mahusiano ama hisia na mke mdogo wa Mwakemwake, lakini hapo pia amekuja kugundua kwamba kaka yake yeye ambaye babake tumetoka kumuona hapo yuko naye wanazungumza, ambaye ndio babake mzazi, lakini mama ni sawa, lakini baba ni tofauti. Baba yake huyo kaka yake Job ni Mwakemwake. Picha linaanzia hapo. Tunaanzia wapi ukizingatia kwamba wewe huyo, let's say tuanze kwenye tu refer kwenye pande wa connection. Unakuja kugundua labda Ana ni binti wa mwanaume ambaye ni adui yako.
Okay.
Unafanyaje hapo? Baada ya zile sijui kupima damu nyingi zimetokea DNA, afu unakuja kuambia sasa huyu mtoto yule pale kaka ndio mtoto wake, afu ni adui yako namba moja.
Swali za naye vipi?
Ndio kama yale yaliyotokea kwenye yeye, kwenye yale mambo tumeona flashback.
Du, kweli uchawi upo.
Unajibu.
Mtihani.
Unafanyaje? Unamtambulisha mtoto wako kwa baba yake ambaye wewe ndo adui yako, hampo sawa, hamuelewani, ama utaendelea kumficha mtoto wako? Utasema sasa hapa cha kufanya, kwa sababu mimi yule ni adui yangu, sasa baba yako ni huyu huyu Chris.
Nitamficha kiukweli, siwezi.
Kumtambulisha mtoto wako kwa adui yako?
Siwezi, nina kisasi kibaya sana. Yaani siwezi, to be honest, mimi siwezi. Yaani bora asijue.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu siwezi jua kitu alichonifanyia huyo adui yangu, alafu tena nije nimweke karibu, awe karibu na mtoto wangu. Mimi siwezi.
Huwezi.
Wewe uwezi, ukiniambia mimi nasema. Yaani wewe siwezi, mimi si dada yako. Ukinishirikisha mimi nasema ukweli.
Yaani tuiongelee
Kwa sababu yani
Tuongelee kwenye hii Amina, we mwenyewe mfano ndio huyo Ana, ama una binti yako wewe, lakini unakuja gundua kumbe huyo mtoto wangu baba yake ni yule mkaka ambaye mimi na yeye hatuelewani, na yani imepita miaka na miaka na miaka.
kwenye hii. Amuelewa.
Kwanza yani nikizungumza mimi binafsi nilivyo, ni mtu ambaye sina kinyongo. Sio kwa nini Mungu aniumba hivyo. Mpaka saa nyingine sijipendagi nilivyoumbwaga.
We.
Yaani najikasirikiaga, lakini ndio nimeumbwa hivyo. Sina kinyongo, sina ugomvi wa kuendelea. Kwa sababu hata mtu akufanya nini, yani dunia tunapita tu.
Aye.
Yaani haya ni mapito. Yaani sura nielewa, hata itokeeje hapa tunapita duniani, afu mambo maisha yataendelea huko mbele.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwanza sina kamchukua mume wangu vipi?
Hata kama huyo adui yako sasa alikuulia mume wako, labda tuseme let's say amekuulia, kamuua mume wako.
Kamua.
Kamuua. Yaani yeye dhambi.
Mtu ulikuwa unampenda, alafu tena mtoto wako anakuwa yule ndo baba yake, utamwambia kweli?
Yaani sikiliza. Mimi sikiza nikwambie kitu cha msingi. Amemuua mume wangu, dhambi ya yeye na Mungu. Mimi sio mtu wa kuhukumu. Sijaumbwa kumhukumu mtu. Mungu atamhukumu. Moto wake atausubiria kwa Mungu.
Na yeye kuwa baba yule
Lakini Mungu anasamehe pia.
Na yeye kuwa baba wa yule mtoto haiwezi kuzuia. Ni kweli damu yake, bwana babako ndio hilo ni jambazi. Ila nitaliambia bwana kaa hapa. Ili baba lina tabia 1 2 3 4 5. Kuwa naye makini, ila ni baba yako. Yaani unanielewa? Maana kuna watu wengi wanawapa watoto zao sumu au akagombana na mume wake anamuingiza mtoto kwenye ule ugomvi.
Yeah, okay.
Kamwambie huyu ni baba yako, mimi nimegombana naye. Mimi yule mgomvi wangu, ila wewe yule ni baba yako mzazi. Kwa hiyo ana 1 2 3, kodi zake ni hizi, ishi naye hivi na hivi na hivi.
Ni bora asijue tu tuishi, mradi anapata kila kitu, inatosha, maisha yaendelee.
Yeah. Inatosha, maisha yaendelee. Yeah, ndicho ambacho kimetokea kwenye Bunji. Huyo Job ambaye ni kaka yake na Bunji, imegundulika kwamba babake ni nani? Mwake Mwake.
Alafu ndo alimteka na kumtesa.
Unaona mama?
Exactly, amemteka na amemtesa, afu ukweli ndo unakuja kujulikana na mengine yote ambayo tumeyaona kwenye tamthilia ya Bunji.
Bora nisijue ukweli.
Afu anakuja kujua yule ndio babangu mzazi.
Ndio imeshatokea sasa. Yaani ndio Mungu anaonyesha maajabu yake.
Mungu ni hatari sana.
Yaani amsamee babake kirahisi hivi?
Yaani Mungu anaonyesha kwamba usamehe.
Kwa sababu kama mtu amepona ametoka pale alikuwa na kisasi na yule mzee. Kwa hiyo alikuwa anatafuta namna ya kummaliza, afu naambiwa eti hapana kiukweli.
Obvious, yeah. Hapana, hata mimi kwa kweli naungana na Jasmine.
Kwamba uje kisasi, hapana mimi.
Hapana. So kisasi nani, lakini tu tayari tunabidi tuwe na distance.
Yaani pamoja na hayo, pamoja na yote, haiwezi kubadilisha kama sio baba yake.
Sawa, baki
Hata kama
Sawa,
hivyo,
amemfanya nini.
anabaki kuwa baba, lakini
lakini kwa mateso
Ndio.
mengine
aliyepitia huyu kaka nilivyokuwa namuona kwenye hii Bunji, hapana kiukweli. Baba tubaki tu uadui huko huko, akae huko, mimi niendelee na mambo yangu.
Mengine aendelee.
Yaani mimi sipendi kuweka uadui, si yaani si nikoje?
Basi wewe umebarikiwa roho yako kipekee.
Yaani si nimebwaje? Yaani kitu uadui na mtu sipendi, yaani hata kama ukinikera haiwezi, yaani hata kama umenikasirisha haiwezi kufika usiku hatujaambizana bwana tusameheane. Yaani mtu na kitu kama nimemkwaza mtu sijajua kama akakwazika, nitamtafuta niongee naye, bwana umekwazika 1 2 3, hebu tumalize hilo. Sipendi bifu yani.
Okay, hongera sana, lakini hiyo ni roho nzuri pia. Alright, hiyo ilikuwa ni Hot Scene ya Bunji, hakikisha ikupiti siku ya Jumatatu mpaka Alhamis saa 1:30. Okay, na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Toboa Tobo.
Na utakuwa dada yangu kwa sababu babangu amekusomesha, amekulea, tumekuwa wote.
Okay, hiyo ndo nani hot scene ya Toboa Tobo. Ni pale ambapo ukweli unajulikana. Ndo yale yale ya tamthilia Connection. Baada ya Chris kujua kwamba Anna ni binti yake, tunarudi tena kwenye Toboa Tobo.
Wale wa mama wako 8 bila kama sijakosea. Kila mwanamke anasema mimi mwanaume wangu nimezaa naye watoto. Mimi huyu ni mtoto wako. Mimi huyu ni mtoto wako. Lakini ukweli unakuja kujulikana kwamba Tobo Tobo ana mtoto mmoja tu ambaye ni Machupa, ambaye tumemwona hapa. Sio Machupa Connection, Machupa Tobo Tobo. Tuanzie hapo. Nani tuanze na nani? Wewe ni wa kuongea.
Kwa haya mambo haya yapo, ndio maana yameandikwa kote kule huku, ndio maana mambo haya yapo hasa kwa sisi wa Tanzania.
Na kama jinsi ambavyo inasemekana kwamba baba wengi wanakaa na watoto ambao sio wa kwao.
Wachezea uzoefu. Ina maana yule sikaambiwa na mkewe kwamba huyu mwanao, sasa unabisha nini? Mkewe kashakwambia.
Kashakwambia mtoto wako.
Mkewe kwambia huyu mwanao basi kaa naye.
Bidada.
Nafikiri mzee Tobo Tobo alistahili kupata yote kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na tabia kuwa na mwanamke huyu na mwanamke huyu, ushakuwa na wanawake wengi. Kama mtu unapokuwa na mtoto zaidi ya mmoja, sio, unanielewa? Kwa hiyo lazima ungemsingizia tu, kwa sababu yeye mwenyewe tu alikuwa hana msimamo kwenye maisha yake, ana mambo mengi. Kwa hiyo yani obvious kwa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwa watu wengi, hata sio tu Toboa Toboa, huko mitaani vipo. Kwa hiyo kukuta kwamba hapo huyo mtoto mmoja ni wa kwake, kiukweli mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa.
Mimi mwenyewe nilishangaa wakati naangalia hiyo, tunafuatilia hiyo hot scene ambayo tumeangalia hapa, nimeshangaa producer amesema sasa hapo huyo mtoto wake ni mmoja tu, sikutegemea pia. Kwa hivyo producer wa series hii pia ameweza kutushangaza Kile tulijua at least kidogo mtoto wa mama yangu anampendaga sana Bistar, labda pengine ndo
kwa kweli. watoto wake wale ndo halali sasa.
Halali, lakini kumbe sio. Yani ukweli umekuja kujulikana kwamba Tobo Tobo alipata ajali na mwisho wa siku akabahatika kupata mtoto mmoja tu. Inatosha. Hiyo ni Toboa Tobo, hakikisha ikupiti ya siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 kamili. Uondo wote huo unaweza kufuatilia.